Habari gani mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube wa 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya YouTube wa 5 Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali kuhusiana na habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna tetesi mbalimbali ambazo zitakupeleka moja kwa moja kuangazia yale ya kimichezo ambao wanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaambiwa kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sport Club imeandaa dau nono kwa ajili ya kumchukua Feisal kuelekea klabu ya soka ya Simba. Unaambiwa kwamba imeelezwa uongozi wa klabu imetenga fedha kutosha kwa ajili ya kufanikisha usajili wa kiungo wa klabu ya Azam Feisal Salum Toto ili ajiunge na timu hiyo. Mbali na Fei Toto, Simba pia inaangalia uwezekano wa kumsajili kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki katika harakati zao za kujiimarisha na kujirudishia heshima ya klabu hiyo, ambapo pamoja na hayo yote hayo mambo yameshindikana. Aziz Ki ni kinara wa mabao kwenye ligi kuu ambapo mpaka sasa ana magoli 15 ukilingana na Fei Toto. Hata hivyo, mkataba wa mchezaji huyo ndani ya Yanga unamalizika mwishoni wa msimu huu na tayari mambo yashakaa vizuri. Mbali na Simba pia inaelezwa kuna timu kutoka Afrika Kusini ambazo zinafanya mchakato wa kumsajili kiungo huyo wa kimataifa wa Burkina Faso. Akizungumza na Nipashe jana, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema klabu hiyo ipo makini katika usajili na wachezaji wanayemtaka hawatoshindwa kumsajili. Alisema wanafahamu kiungo huyo mkataba wake unaenda ukingoni, ingawa kwa Fei Toto mambo si mepesi kutokana na nyota huyo kuwa na mkataba hai na Azam FC. Ni kweli hawa wachezaji wawili wapo kwenye mipango yetu, mmoja mkataba wake umefika ukingoni na bado hajasaini mkataba mpya. Kwa Fei Toto ni swala la kuweka fedha mezani ili kumchukua, alisema Ahmed na kuongeza pia kuna wachezaji wengine wapya tunawafuatilia sokoni kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi kwa ajili ya kuwasajili na kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya msimu ujao, alisema Ahmed Ali. Alisema uongozi wa klabu hiyo utawasilisha ofa yao kwa Azam kuangalia uwezekano wa kumchukua kiungo huyo wa timu ya Taifa Stars na Zanzibar. Kuhusu taarifa za beki wao Inonga kuondoka kwenye mapumziko, Ahmed Ali alisema beki huyo ameondoka kwa ruhusa maalumu, bado ni mali ya Simba hadi msimu ujao mkataba wake utakapomalizika. Hakuna ukweli kuwa kuna ofa imekuja kwetu. Inonga ni mchezaji wetu, watu wasimgombanishe mchezaji wetu na mashabiki wa Simba, hivyo Inonga atarejea nchini kuitumikia timu yake endapo hatakuwa na ofa kutoka kwenye timu nyingine, alisema Ahmed. Katika hatua nyingine, Ahmed Ali alisema kikosi cha timu hiyo kinaendelea na mazoezi kujiandaa na michezo mbalimbali ya klabu bingwa, ni kuzungumzia shirikisho sasa, ambapo alikuwa akitamani kucheza klabu bingwa lakini sasa hivi shirikisho. Aliendelea kusema kwamba bado tunahitaji alama kadhaa ili kuhakikishia tunapata renki kubwa huko barani Afrika. Simba imemaliza ikiwa nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League wakifuatiwa na Azam FC ambao wao ndio walikuwa juu yake, na mshindi wa kwanza akawa ni